Classic.
Kutokea Bongo TZ, Bongo Tanzania, country code ikiwa ni +255, ladies and gents. Mimi naitwa Omi Kilango kutokea The Infotainment na hii ni Dakika Classic.
Dakika Classic.
Ahmed Ololade ambaye amezoeleka kama Asake ni mwimbaji, rapa na mtunzi wa nyimbo maarufu kutoka nchini Nigeria aliyezaliwa Januari 13 mwaka 1994 katika jimbo la Lagos, Nigeria. Asake amepata umaarufu kupitia mchanganyiko wake wa kipekee wa muziki wa Afrobeats, Fuji na street pop, akiunda mtindo wa muziki tofauti unaovutia hadhira duniani kote. Mkali amesoma chuo kikuu cha Obafemi Awolowo ambako alisomea sanaa za maonyesho na akafanikiwa kuhitimu mwaka 2010, na Asake alihamia Lagos na kwa muda fulani hakujua aelekea wapi. Alijaribu kufanya kazi kadhaa katika tasnia ya burudani ikiwa ni pamoja na kutengeneza content za Instagram na mchekeshaji maarufu wa mtandaoni anayefahamika kama Brother Shaggy. Hajawahi kuisema vibaya elimu yake, kwani anadai ndio imemsaidia kupata mafanikio zaidi kwa kuweka ubunifu katika muziki wake. Safari ya Asake katika muziki ilianza na wimbo wake wa Mr. Money mwaka 2020 ambapo ulipata maarufu mkubwa sana hasa baada ya remix iliyowashirikisha Zlatan na Peruz. Mafanikio haya yalivutia macho ya Olamide, msanii mwenzake wa Nigeria ambaye alimsign Asake katika lebo yake ya YBNL Records mwezi Februari mwaka 2022, na muda mfupi baadaye Asake alitoa EP yake ya kwanza Ololade ikiwa na tracks tofauti tofauti zikiwemo nyimbo maarufu kama Omo Ope aliyoshirikiana na Olamide na Sungba ambayo baadaye ilifanyia remix na Burna Boy na kumfanya Asake kuwa maarufu zaidi katika tasnia ya muziki. Mwezi Septemba 2022 Asake alitoa albamu yake ya kwanza Mr. Money with the Vibe. Albamu hiyo ilikamilishwa na uwepo wa mawe kama vile Terminator, Joha, Organize na Peace Be Unto You. Albamu hiyo ilifanikiwa sana na iliweza kuvunja rekodi kwa kuwa na siku ya ufunguzi kubwa zaidi kwa albamu ya Kiafrika kwenye Apple Music na iliweza kuingia nafasi ya 66 kwenye chati za Billboard 200. Mafanikio ya albamu hiyo yaliendelea hadi kimataifa na kumfanya Asake kuwa jina linalojulikana katika muziki. Akiendelea kukimbiza harakati kuyasaka mafanikio, Asake alitoa albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Work of Art mwezi June 2023. Albamu hiyo pia iliingia nafasi ya 66 kwenye chati ya Billboard 200 na kufikia nafasi ya 20 kwenye chati ya album za Uingereza. Sio kitoto mzee. Nyimbo kama 230 na Amapiano akishirikiana na Olamide zilipendwa sana na mashabiki na zikachangia mafanikio ya kibiashara ya album hiyo. Mwaka huu 2024 Asake ametoa albamu yake ya tatu inafahamika kama Lungu Boy ikiwashirikisha wasanii wa kimataifa kama Wizkid, Travis Scott pamoja na Central Cee. Alafu kama ilivyo kawaida yake kuvunja marekodi, albamu hiyo pia imeweka rekodi mpya ya kuwa albamu ya Nigeria iliyopata streams nyingi zaidi duniani kwa siku ya kwanza tu kwenye Spotify. Nyimbo kadhaa kutoka kwenye albamu hii ziliingia katika nafasi 10 bora za Turntable Top 100, jambo ambalo ni hatua kubwa katika muziki wa Nigeria. Albamu hii pia ilianza katika nafasi ya 66 kwenye chati ya Billboard 200 na kufikia nafasi 20 kwenye chati ya album za Uingereza, yani UK Albums Chart. Kazi anayofanya Asake inawafikia watu wengi zaidi duniani na hilo linathibitishwa na namna ambavyo anapokelewa kwenye majukwaa tofauti tofauti, lakini pia tuzo za heshima na teuzi, yani nomination.
Dakika Classic.
Mwaka 2022 alishinda tuzo ya Next Rated katika The Headies Awards, lakini kuwa nominated kwenye vipengele vya Best Street Hop Artist na Best Collaboration kwa wimbo wake wa Omo Ope ambao alishirikiana na msanii Olamide. Mwaka huo huo alishinda tuzo ya Best New Act of the Year katika City People Music Awards. Pia African Entertainment Awards USA maarufu kama AEA USA walimkabidhi tuzo kama Best New Artist. Mwaka uliofuata Asake aliendeleza mafanikio yake katika Sound City MVP Awards kwa kushinda tuzo ya Best New MVP na kuwa nominated katika kipengele cha Song of the Year na Viewers Choice, chaguo la mashabiki, na track zilizofanya hivyo ni Sungba alioshirikiana na Burna Boy na ile Peace Be Unto You. Katika BET Awards mwaka 2023 aliteuliwa kipengele cha Best International Act na mwaka huu 2024 akipokea uteuzi yani nomination katika Grammy kipengele cha Best Global Music Album kwa albamu yake ya Mr. Money with the Vibe. That's all for today. Hope umejifunza na kupata kuyajua machache kuhusiana na msanii wa Nigeria Asake ambaye safari yake kutoka mwanzo hadi kuwa kiungo muhimu cha Afrika na muziki wa kimataifa. Kipaji chake cha kipekee na kujitoa kwake kwenye sanaa kunamfanya azidi kuvuka boda. Stori ya Asake ni ya kutia moyo, ikielezea mafanikio na kuonyesha jinsi mapenzi ya kazi na kufanya kazi kwa bidii vinavyoweza kumpeleka msanii katika umaarufu wa kimataifa. I hope Tanzanian artists wawe motivated zaidi na wakinukishe kinoma noma zaidi ambavyo wanavyofanya. Au vipi bana? Kama kawaida kodi inavyosoma +255 ladies and gents, mtu mzima Omi Kilango kutokea TZ, namalizana na dakika classic za infotainment na hii ni IAA Media TZ. Ciao.
Dakika Classic.